Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti ya mwaka huu ya hali ya uhakika wa chakula na lishe duniani yaonyesha mafanikio na changamoto kuhusu uhakika wa chakula. Mizozo inapopamba moto, mazingira nayo huwa hatarini, yasema UNEP. Na mashinani leo tunamulika ulinzi wa haki, hususan ya kulinda ustadi na kufurahia maendeleo ya utamaduni. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2018, siku ya kimataifa ya kuzuia uharibifu wa mazingira kwenye maeneo ya mizozo na vita. Tuanze habari zetu. Baada ya maendeleo ya muda katika masuala ya uhakika wa chakula na lishe duniani, ushahidi unaonyesha kuwa njaa inaendelea kuongezeka, imesema ripoti ya mwaka huu ya hali ya uhakika wa chakula na lishe duniani SOFI iliyochapishwa hii leo. Taarifa zaidi na Arnold Kayanda.
Ikiwa imeandaliwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO, mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD na la kuhudumia watoto UNICEF, pia lile la afya WHO na mpango wa chakula WFP. Ripoti inaonyesha kuwa idadi ya watu ambao wanakabiliwa na njaa imeongezeka kwa miaka 3 mfululizo kutoka milioni 804 mwaka 2016 hadi milioni 821 mwaka jana. Bara la Afrika linasalia kuwa lenye kiwango cha juu cha watu wasiopata lishe bora ya kutosha, hali inayoathiri asilimia 21 ya watu wote, yaani zaidi ya watu milioni 256 barani humo. Hali pia inadorora katika Amerika ya Kusini ambapo wasiopata mlo bora wameongezeka kwa asilimia 4.7 kwa mwaka 2014 mpaka asilimia 5.0 kwa mwaka 2017. Migogoro, mabadiliko ya tabia nchi na mdororo mkubwa wa uchumi ni vichocheo vya kuongezeka kwa njaa duniani. Ripoti inasema hata katika nchi au mazingira ambayo hayajaathiriwa na migogoro, mabadiliko ya tabia nchi au anguko la uchumi, ufukara na kuenguliwa kwa jamii kumesababisha baadhi ya watu wasipate lishe bora. SOFI pia imeongeza kuwa kama ilivyo hali ya kutisha ya kuongezeka kwa njaa, utapia mlo nao unashuhudiwa huku utipatipwa nao ukiongezeka katika maeneo yote ya dunia, pia ukiathiri nchi zinazoendelea katika upande wa afya, maisha na uchumi. Hata hivyo, ripoti imeeleza kuwa kiujumla kumekuwa na maendeleo katika suala la watoto wanaoongezeka kwa kunyonya katika kipindi cha miezi 6 ya maisha yao na kupungua kwa wanaodumaa. Idadi ya watoto wanaodumaa imeshuka kwa asilimia 9 kutoka milioni 165.2 kwa mwaka 2012 hadi milioni 150 kwa mwaka 2017, japokuwa si idadi inayokubalika bado, na hilo linafanya lengo la mwaka 2030 kuwa mbali sana kufikiwa.
Makaburi zaidi ya 200 ya halaiki yakiwa na mabaki ya watu yamegunduliwa katika maeneo kadhaa nchini Iraq ambayo awali yalikuwa yako chini ya kikundi cha kigaidi cha ISIL. Flora Nducha na ripoti kamili.
Katika ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi na Baghdad nchini Iraq, makaburi hayo ya halaiki yamepatikana katika maeneo ambayo zamani yalikuwa yanadhibitiwa na wapiganaji wa ISIL. Ripoti inamulika utawala wa ISIL ambao uliendesha kampeni ya vitisho na ghasia na pamoja jinsi waathirika wanavyotaka kuwepo kwa ukweli na haki. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq, UNAMI, pamoja na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa zimeorodhesha kuwepo makaburi makubwa 202 katika maeneo ya Ninewa, Kirkuk, Salahadin na Anbar na katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Hata hivyo, huenda kukawa na makaburi mengine nchini humo ambayo bado hayajajulikana. Mmoja walionusurika mauaji hayo ya asili kutoka kijiji cha Kocho wilaya Sanjir ameelezea alichoshuhudia na jinsi alivyonusurika.
Tulikuwa kati ya watu 40 hadi 50 ambao tuliletwa eneo hili. Walikuwa wanatupiga picha kisha wakatufyatulia risasi. Binamu yangu na mimi tulijificha chini ya maiti.
Ripoti inasema kuwa ushahidi uliokusanywa ni muhimu katika mchakato wa kufanya uchunguzi ambao utasaidia kufungua mashtaka na baadaye kupata hukumu ya kufuata mchakato wa viwango vya kimataifa dhidi ya waliohusika.
Punde ni mashinani na leo tunakutana na Dr. Elifuraha Laltaika akizungumzia haki hususan ya kulinda ustadi na kufurahia maendeleo ya utamaduni. Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea
na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo ni habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele.
Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia uharibifu wa mazingira kwenye maeneo ya mizozo na vita, Umoja wa Mataifa umeweka bayana sababu za kulinda mazingira, ikitolea mfano maeneo sita ambako bayoanuai imeharibiwa kutokana na vita. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP limesema maeneo hayo ambayo ni theluthi mbili ya maeneo yenye bayoanuai muhimu duniani yamekumbwa na mizozo na hivyo kutishia harakati za uhifadhi wa mazingira. Miongoni mwao ni huko Vietnam ambako kemikali ya Agent Orange iliyotumiwa na Marekani wakati wa vita vya Vietnam kwa takribani muongo mmoja kuanzia mwaka 1961 hadi 1971 wakati wa vita vya Vietnam iliharibu mazingira. Jeshi la Marekani lilipulizia mamilioni ya lita za kemikali hiyo kwa lengo la kukausha uoto wa majani maeneo ya kusini mwa Vietnam, imesema taarifa ya UNEP, ikiongeza kwamba lengo lilikuwa ni kuharibu misitu na kufukuza wapiganaji wa msituni wa kundi la Viet Cong, na sasa misitu hiyo imeharibiwa. Eneo lingine ni Afrika, hususan nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako tangu katikati ya miaka 1990 mapigano yamekuwa na madhara makubwa kwa wanyama wa porini ambao ni kitoweo kwa wapiganaji, raia na wafanyabiashara wanauza. UNEP inasema mzozo wa DR Congo pia unahusisha udhibiti wa mali asili kama vile madini na mbao ambavyo ni vyanzo vya mapato kwa pande kinzani. Mzozo wa DRC na matokeo yake ya kutokuwepo kwa sheria vimekuwa chimbuko la vitendo kama vile ukataji misitu holela sambamba na michakato hatarishi ya uchimbaji madini, imesema UNEP. Maeneo mengine yaliyotajwa ni Colombia, Nepal, Afghanistan na Iraq. Shirika hilo limesema kuwa zama za vita zinaweza kuongeza kasi ya uharibifu wa mazingira kwa kuwa watu wanahaha kusongesha maisha yao, huku mifumo ya usimamizi wa mazingira ikiwa imesambaratishwa na hivyo bayoanuai kuharibika. Maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kuzuia uharibifu wa mazingira kwenye mizozo ni ya 17 na yaliidhinishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa 2001.
Na sasa ni mashinani, na leo tunakutana na Dr. Elifuraha Laltaika ambaye ni mtaalamu wa jukwaa la kudumu la watu wa asili la Umoja wa Mataifa na mwanasheria, akielezea namna Umoja wa Mataifa umewezesha ulinzi wa haki hususan ya kulinda ustadi na kufurahia maendeleo ya utamaduni.
Umoja wa Mataifa unafanya mambo mengi ambayo yanatuwezesha kutekeleza, na moja ni kuanzishwa kwa World Intellectual Property Organization au WIPO. WIPO imekuwa ikifanya kazi nzuri sana katika kuelewesha watu kwamba kwa kweli kuna namna ya kutekeleza mambo haya, na kwa sasa hivi mazungumzo yameshika kasi sana katika kujadiliana ni namna gani jamii ya kimataifa ikiwepo nchi moja moja ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa zitaweza kukubaliana namna ya kuprotect traditional knowledge, ambayo traditional knowledge ni kwa kweli ni mhimili mkubwa sana katika cultural life.
Naam, kwa maoni hayo kutoka Dr. Elifuraha Laltaika ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.